Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia dawa mpya ya Alzheimer baada ya takriban miaka 20. Tutazungumza na mtaalamu wa afya kuhusu tatizo la Alzheimer na tutaangalia wakina mama na unyonyeshaji huku kukiwa na COVID-19. Haujambo popote pale unaponiangalia. Wiki hii Maisha na Afya inaanza kwa kuangalia ugonjwa wa Alzheimer. Ugonjwa huu unatokana na seli katika ubongo kudhoofika pole pole na kusababisha upotezaji wa kumbukumbu, kuharibu ustadi wa kufikiria na kuzuia watu kutekeleza majukumu rahisi ya kila siku. Mara nyingi Alzheimer huathiri watu wenye umri wa miaka 65 na zaidi, lakini pia dalili nyemelezi za ugonjwa huu zinaweza kuanza kwenye umri wa miaka 30 hivi. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, Alzheimer inasababisha shida ya akili au dementia, kundi lenye dalili zinazoathiri kumbukumbu, kufikiria, tabia na uwezo wa kufanya shughuli katika maisha yako. Kiasi cha watu milioni 50 duniani wana shida ya akili. Hivi karibuni imetangazwa dawa mpya ya kwanza dhidi ya ugonjwa wa Alzheimer katika takriban miongo miwili, ambapo imepokelewa kwa maoni mseto licha ya kupata idhini ya matumizi ya dharura kutoka kwa wasimamizi wa dawa nchini Marekani. Ripoti kamili inaelezewa na Patrick Nduwimana.
Hii ni Aducanumab, dawa mpya ya ugonjwa wa Alzheimer inayotengenezwa na Biogen. Kampuni hiyo ya kibayotiki inasema dawa hii inapunguza alama zenye sumu ya amyloid zilizowekwa kwenye ubongo kwa wagonjwa wa Alzheimer. Taasisi inayofuatilia ubora wa chakula na dawa Marekani, FDA, imetoa idhini kwa dawa hiyo kutumika kwa kufuata baadhi ya masharti. Huyu hapa Maria Carrillo, mkuu wa kitengo cha sayansi kinachofuatilia magonjwa ya Alzheimer.
What's important about this is that there was, of course, some controversy, a very complicated sets of data that many people had different opinions about.
Jambo muhimu kuhusu hii ni kwamba kwa kweli kulikuwa na utata fulani wa takwimu ambazo watu wengi walikuwa na maoni tofauti kuhusu hilo.
But importantly, the FDA actually approved this today under accelerated approval.
Lakini muhimu, FDA imeidhinisha matumizi yake hivi sasa kwa idhini iliyoharakishwa, na hivyo kuharakisha idhini ya kipekee, dawa imehifadhiwa tu kwa mgonjwa au hali ambazo zina mahitaji ya dawa yaliyoshindikana.
And so accelerated approval is unique. It is only reserved for those diseases or conditions that have seriously unmet medical needs.
Na kwa maana hiyo, Alzheimer ni mojawapo ya magonjwa yanayohitaji dawa hiyo.
And so Alzheimer's is definitely one of those. We do not today have a way to slow, stop, or even prevent Alzheimer's.
Hii leo hakuna njia ya kupunguza, kusitisha au hata kuzuia.
Alzheimer ni aina ya tatizo la akili linalomfanya mtu kupoteza kumbukumbu na huathiri takriban watu milioni 50 duniani kote, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Protini zisizo za kawaida amyloid hujijenga katika ubongo na mwishowe husababisha kupotea kwa seli za ubongo na mabadiliko ya kemikali na kusababisha dalili za Alzheimer kama vile kupoteza kumbukumbu. Aduhelm ya Biogen inalenga amyloid kwa kutengeneza majibu ya kinga, lakini idhini ya dawa hiyo imepata ukosoaji mkali. Jopo la wataalamu wa kujitegemea lililoitishwa na FDA linasema hakuna ushahidi wa kutosha wa faida ya Aduhelm na inapendekeza kupinga uidhinishwaji huo. Ronald Peterson ni mkurugenzi wa kitengo cha utafiti wa Alzheimer katika kliniki ya Mayo.
But the question is, does that have a clinically meaningful effect?
Swali linalokuja, je, hiyo ina athari ya kliniki?
One study that the sponsor did was positive and one study was negative.
Utafiti mmoja ambao ulifanywa na mdhamini ulikuwa na matokeo mazuri na utafiti mwingine ulikuwa na matokeo mabaya, na ninadhani FDA ilihisi kwamba takwimu kutoka utafiti uliokuwa na matokeo mazuri ulihamasisha sana uidhinishwaji wa haraka ambapo dawa hiyo itawekwa nje kwenye soko na kutumika.
And I think the FDA felt that the data from the positive study were sufficiently encouraging to approve it on an accelerated basis such that the drug will be out and available to be used, but the sponsor must do another study to show clinical efficacy.
Lakini mdhamini lazima afanye utafiti mwingine kuonyesha ufanisi wa kliniki ili kuiweka kwenye soko.
Changamoto nyingine ya dawa mpya ni gharama yake ambayo ni kiasi cha dola 56,000 kwa mwaka kwa kila mgonjwa. Al Sandrock ni mkuu wa utafiti na maendeleo kwenye kampuni ya Biogen.
In terms of the price, we think it reflects the value of the drug for patients.
Kwa upande wa bei, tunafikiri inaonyesha thamani ya dawa hiyo kwa wagonjwa.
Applied our pricing principles with respect to value, sustainability, and continued sustainability, and continued investment in R&D for terrible diseases.
Tulitumia kanuni zetu za bei kwa kuzingatia misingi ya kuheshimu thamani, uendelevu na uwekezaji unaoendelea katika R&D kwa magonjwa mabaya.
Dawa ya mwisho ya Alzheimer iliidhinishwa mwaka 2003. FDA inasema itaendelea kuifuatilia Aduhelm na inahitaji Biogen kufanya utafiti wa kliniki baada ya uidhinishwaji ili kuthibitisha faida ya utafiti uliofanywa na kliniki kwa dawa hiyo.
Wakati huo Kutokana na hali ya sintofahamu inayozungumziwa dhidi ya dawa mpya ya Alzheimer, Maisha na Afya imezungumza na Dr. Elizabeth Mtunga ambaye ni CEO na mwanzilishi wa taasisi ya Alzheimer and Dementia Kenya, na hivi ndivyo anavyoelezea kuhusu dawa hii.
Hiyo dawa tunafurahi kwamba hiyo dawa imepatikana, lakini bado tunajua iko kwa trial na watu wale already wameshapata dementia, ni ngumu sana wao hiyo dawa kuwasaidia saa hizi, sababu inatakana kama mtu ako na early stages, kuna aina stages kama tatu za dementia, ile ya mwanzo kabisa, ya katikati na ya mwisho. Sasa mwanzo saa zile unaanza kuona hizi changes za personality, unaanza kuona anasahau, anajirudia na hizo. Pengine ikipatwa mtu kwa hizo stages inaweza msaidia, lakini ita slow down hiyo progression. Si kwamba ni dawa kabisa ya kusimamisha ama kufanya mtu asikuwe na hiyo ugonjwa kabisa. Kwa hivyo tunangoja pia tuone vile itakuwa, lakini hiyo ni habari njema kwa sababu tunajua at least mtu kama utaanza mapema na uweze kupata hiyo dawa na usaidike, lakini pia itatusaidia more na research ndio tuweze kuona hawa waliopata hiyo mapema maisha yao imeendelea aje, sababu kuna dawa ndio hata zingine zilikuwa mbeleni, lakini bado inafika mahali mtu ana plateau alafu mtu anaanza kuteremka tena. Kwa hivyo si kwamba inasimamisha kabisa, ni ya kushikilia tu kwa muda.
Dr. Elizabeth pia alituchanganulia zaidi kuhusu Alzheimer yenyewe.
Kuna type mbili za dementia, kuna reversible na irreversible dementia. Sasa irreversible dementia ni ile kama Alzheimer's, ile nimesema zile zinaanguka kwa hiyo umbrella ya dementia. Alzheimer's, Lewy body, Parkinsonism, ukipata hiyo ni irreversible. Lakini kuna reversible dementia. Pengine mtu amekosa vitamin B12 ama amekosa ako na shida ya thyroid. Hizo akienda kumwona daktari, akuwe treated, anaweza rudi back to normal. Lakini sasa hao wengine wale ambao wako na sasa Alzheimer's na Parkinsonism, hiyo ikianza hakuna, haiwezi, hakuna, haiwezi kuwa reversed back, so hakuna cure. Lakini kama mtu ilikuwa sababu ya pengine vitamin B12 ama ni sababu alikuwa ako na thyroidism, akipata dawa anaweza rudi back to normal.
Na tunatakiwa kufanya nini hasa katika maisha pamoja na afya zetu ili kuepukana na ugonjwa huu wa Alzheimer?
Tunaambianga watu fanya akili, mazoezi ya akili, soma, jifundishe lugha mpya, exercise. Socializing ni very important. Na sasa especially sasa vile kuna COVID inatukosea sababu sasa hatuwezi kutana vile tulikuwa tunakutana mbeleni. Sababu socializing is very important ya kuzuia dementia. Ukifanya physical exercise pia fanya mental exercise, fanya sudoku, fanya crossword. Kama una smoke, unavuta sigara, punguza. Kama unakunywa, punguza. Hizo vitu sababu cholesterol, blood pressure, kuvuta sigara, all those ni risk factors za dementia. So ukifanya hizi vitu, ukijaribu kujiangalia ili ukuwe na maisha bora, ndio uzuie dementia. Lakini kuna wale pia wamefanya hizo zote na bado watashikwa nayo. Kama iko kwa familia, inaweza kuwa unaweza pata. Si 100%, lakini unaweza kuwa na unaweza pata.
Matatizo ya macho yanaweza kuzuilika kirahisi kama unafanya mambo muhimu kila siku ili kutunza macho yako. Japo ni njia rahisi sana kutekeleza kwa vitendo, lakini watu wanapuuzia. Ili kuboresha afya ya macho yako na kuyaweka katika wigo mpana wa kuona vizuri, hapa kuna mambo 12 ambayo yanapaswa kuwa sehemu ya utaratibu wako wa kila siku. Epuka kuyapekecha macho yako kwa mikono. Jifunze kuosha mikono yako mara kwa mara. Kinga macho yako dhidi ya mwanga mkali wa jua. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha kwa sababu mboni za macho yako ni viungo na maji ni muhimu kwa viungo vyote vya mwili ikiwemo macho. Jitahidi usivute sigara. Kula chakula chenye lishe bora. Zingatia umbali sahihi wa kuweka taa ndani ya chumba. Tekeleza sheria ya 20-20-20 ambayo inasema kuwa kila dakika 20 ondoka kwenye kompyuta na elekeze macho yako kwenye kitu kilicho umbali wa futi 20 kutoka mahala ulipo. Pepesa au blink macho yako mara 20 mfululizo ili kuzuia hali ya ukavu kwenye macho.
Kila baada ya dakika 20 inuka kutoka kiti ulichokaa na tembea kwa hatua chache. Zoezi hili sio tu zuri kwa macho yako, lakini pia linaboresha mzunguko wa damu mwilini. Vaa vifaa au miwani sahihi na salama kuyalinda macho yako unapokuwa kwenye shughuli zinazohitaji kufanya hivyo. Na hakikisha mazingira yako yapo safi wakati wote.
Wasiwasi juu ya usalama wa chanjo ya COVID-19 ni jambo la kawaida sana kwa kila mwanadamu, hususan pale linapokuja suala la kupatiwa chanjo watoto wenye umri mdogo sana. Lakini utafiti mpya unaonyesha kwamba baadhi ya kina mama wanaweza kupitisha kinga mwili kwenda kwa watoto wao walio wadogo. Mwandishi wa VOA Dilje Timosin ametuandalia ripoti hii ambayo inasimuliwa na Sunday Shomari.
Ben Edi, merhaba.
Dora ana umri wa miezi 6. Mama yake Nagihan Dede alikuwa ameitembelea familia yake huko nchini Uturuki wakati ambapo aligundua alikuwa na ujauzito wa Dora. Kisha janga la virusi vya korona likazuka na kusababisha kukwama huko Istanbul kwa miezi kadhaa, na hivi ndivyo anavyoelezea.
Hiç dışarı çıkamadık. Sadece doktor kontrolü.
Hatukuwahi kutoka nje kwa ajili ya matembezi. Nilitoka nje kwenda kumwona daktari wangu kwa sababu hatukujua dalili za ugonjwa huo.
Alirudi Marekani na mwezi Oktoba, miezi 5 baada ya kurudi kutoka Uturuki, Dora alizaliwa. Ndani ya kipindi cha wiki kadhaa, Marekani ilianza kampeni ya chanjo na Dede ambaye alikuwa akinyonyesha alianza kuangalia kama chanjo hizo zilikuwa salama kwake na kwa binti yake, yani Dora. Hapa anaelezea uamuzi aliyoufanya.
Kendi doktoruma da danıştım.
Nilishauriana na daktari wangu, aliniambia kwamba nilimpatia mtoto wangu faida za chanjo kupitia unyonyeshaji na kwamba chanjo niliyochoma ilimlinda mwanangu pia.
Utafiti wa pamoja na chuo kikuu cha Harvard na hospitali kuu ya Massachusetts unaonyesha kina mama yanawapatia watoto wao kinga ya mwili dhidi ya COVID-19. Utafiti huo ulijumuisha wanawake wapatao 131, kati yao 84 walikuwa wajawazito, 31 wananyonyesha na 16 hawakuwa wajawazito wala wanaonyonyesha. Utafiti huo uligundua kwamba kinga za mwili za chanjo ziliwafikia watoto kabla na baada ya kuzaliwa kupitia kitovu au maziwa ya mama, anasema Dr. Syra Madad, mtaalam wa magonjwa ya kuambukiza.
Individuals that has been vaccinated and they are breastfeeding, they provide a more robust immune protective response to the infant versus if you
Watu ambao wamepewa chanjo na wananyonyesha wanatoa majibu zaidi ya kinga kwa mtoto ikiwa kama umeambukizwa na COVID-19.
Dr. Syra Madad ni mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza.
studies. Is that individuals, for exciting study, and what it shows us is that individuals, for example, that have been vaccinated and are pregnant or breastfeeding pass on.
Alielezea haya kwenye makala iliyoonyeshwa na Netflix iitwayo Janga, Namna ya Kuzuia Mlipuko, au kwa lugha nyingine Pandemic, How to Prevent an Outbreak. Yeye pia ni mama anayenyonyesha.
While I was breastfeeding my now 1-year-old, I actually decided months ago that I would pump and give the breast milk to my 5 and 7-year and give the breast milk to my 5 and 7-year-old in their milk, just to pass on those antibodies and that protective benefit.
Wakati nilikuwa nikimnyonyesha mwanangu mwenye umri wa mwaka mmoja, niliamua miezi kadhaa iliyopita kwamba nitakuwa nikikamua maziwa na kuwapa watoto wangu wengine, mmoja na miaka 5 na mwingine 7, ili kuwapatia kinga mwili ambazo zinaelezewa katika faida hizo za kinga.
5 and 7-year-old in their milk, just to pass on those antibodies.
Wazazi wengine wana wasiwasi kuwa maziwa ya mama aliyepatiwa chanjo yanaweza kuwa na madhara kwa mtoto, lakini kulingana na CDC, chanjo hizi hazijaonekana kuwa na hatari kwa watu wanaonyonyesha au watoto wanaonyonyeshwa. Na wizara ya afya ya Marekani inasema ripoti zinaonyesha kinga ya mwili katika maziwa ya mama zinaweza kusaidia kulinda watoto, japokuwa takwimu zaidi zinahitajika ili kujua ni kinga kiasi gani zinazoweza kutolewa kwa kinga mwili hizi. Anaelezea zaidi Dr. Syra Madad, mtaalam wa magonjwa ya mlipuko.
So you're not going to find the virus in the breast milk. You're going to find the antibodies instead.
Hutapata virusi katika maziwa ya mama, badala yake utapata kinga mwili pamoja na kinga za mwili.
And so it's important just to understand how the mechanisms and the biological plausibility of and the biological plausibility of any dangers posed, and there is dangers posed in that regard.
Kwa hivyo basi ni muhimu kuelewa namna ya utaratibu na uwezekano wa kibiolojia juu ya hatari zozote zinazosababishwa, na pia kuna hatari zinazosababishwa katika suala hili.
Madaktari wana matumaini kwamba hii ni habari njema kwa kina mama kama vile Nagihan Dede ambao wanataka kuhakikisha watoto wao na wao wanalindwa na virusi.
Şeraf. Evet anneciğim, aferin sana. Aferin.
Kwa habari zaidi juu ya maisha na afya, tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza maisha na afya. Na vilevile unaweza kunifuatilia katika Twitter @mkamitivoa, na kutakia siku njema.